Wassalatu wassalamu ala rasulihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wa laqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, la aqla katadbiri wala alwar'a kalkaf wala hasaba ka husnil khuluq. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote ni wajibu wetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema anayotuneemesha. La in shakartum la azidannakum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa neema zake mbalimbali anazotuneemesha kila uchwao. Kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati kama huu kwa kutuwafikisha tukakusanyika hapa katika muda ambao haridhii kumuona yoyote katika waja wake akikusanywa au akikusanyika katika sehemu isiyofanana na hili, hususan katika siku yetu. Wa idha nudiya lisalati yawmil jumaa fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' inna fi dhalika, mpaka Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anasema, kisikia adhana kama hii tusikia hivi punde, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufikisha kwa hili. Lakini pia tunachukua nafasi hii kumswalia na kipenzi wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio aliyotufundisha na kutuelekeza katika haya. Ndugu zangu, na kuhusia mapema kujihusia mimi binafsi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Tujitahidini sana, tumcheni Mwenyezi Mungu kwa kila hali, kila mazingira, na tutumie kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu katika neema zake, tukifanye ni njia, nyenzo, lakini ni msaada katika kutupeleka kwenye takwa. Pamoja na yote, tuendelee pia kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa waja wake al-muttaqin. Ndugu zangu, baada ya hayo niseme tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na ilivyo kabla hatujaswali rakaa mbili, basi tunakumbushana yale ambayo yanatuhusu kila siku. Leo ningependa tuisome mbele yenu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea Imam Al-Baihaqi, lakini imetoka mubashara kutoka kwa sahaba wake Abu Dharr. Lakini kabla hatujaisoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikumbushe maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika aya ya 5 suratu Ibrahim. Ukirudi nyumbani uwe msahafu suratu Ibrahim aya ya 5. Tutamkuta pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema haya: a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka minadh-dhulumati ila an-nur Wadhakkirhum biayamillah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Sadaqallahu alazim. Hadithi niliyokusudia kuisomesha leo ili tupate kuelewana, ujumbe huwa utatusaidia. Tuanze na aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha sehemu Mtume Musa anasema, hakika nilimtuma Musa wake, tukampa na dalili nyingi, miujiza na mambo yasiyofikirika kiakili. Kuna mengine tulimpa Musa nayo kwa watu wake, akili ya mwanadamu wa kawaida haiwezi ikayashika na kuyakubali. Walaqad arsalna Musa biayatina, peleka Musa na dalili zetu hizo, zingine ngumu, akili inakataa. Tukamwambia kwa kutumia dalili hizi na miujiza hiyo, an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila njia, watoa watoto wako katika giza na kuwapeleka katika mwangaza na nuru ya uongofu. Lakini wadhakila, pendelea kuwakumbusha siku za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msaada mkubwa abudu ila tu mtu bari mwenye kusubiri, shakuru, mwenye kawaida ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi la watu hao. Musa alayhi salam ni miongoni mwa mitume ambayo iko katika wale top 5 ulul azmi. Kuna mitume mitano, wapo akiwepo Musa alayhi salam. Na sababu ya kuingia katika top 5 kama wanavyotuambia watu wa historia na siyar, mitume hawa walipambana na katika mazingira ya kidawa wakati wakitekeleza tablighi zao. Nabii Allah Musa, Ibrahim alayhi salam, Isa, Nuh na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa alipata misukosuko, ikapelekea katika kipindi chake zitokee dalili nyingi, miujiza mikubwa mikubwa. Mwenyezi Mungu anasema yote hayo hapa ili iwe ni sababu ya watu wake kupata kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu na watu wenye sifa ya kushukuru. Ndugu zangu, katika maisha tunayoishi kila siku kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea ili iwe ni sababu ya sisi kumuelewa na turudi katika yale anayoyataka turudi, kama ilivyokuwa kwa nyumati zilizopita. Mojawapo ni ushahidi huu unaokumbeni mtakaupata katika aya ya 5 suratu Al-Ibrahim. Tatizo si nini kimeletwa kwako au muujiza gani umekuja. Tatizo ni katika kuzingatia kile ambacho kinatokea kila siku katika maisha yako. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuja na hadithi niliyotaka na kuikumbuka mbele yenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuita sahaba wake mtukufu Abu Dharr Jundubi bin Junada radhiyallahu ta'ala anhu arda, la aqla katadbiri wala alwar'a kalkaffi wala hasaba kahusnil khuluq. Abu Dharri, naona una haja ya kujua ni nani mwenye akili. Basi jua kwamba mwenye akili ni yule mwenye kuzingatia yanayotokea katika kila siku katika maisha yake. Dunia ni pahala kwenye matukio. Mwenye akili si mwingine bali ni yule ambaye kwamba kila kinachotokea duniani anakitia katika wizani wa mazingatio, akakizingatia. La aqla katadbiri Wala alwar'a kalkaf. Na ukitaka kumjua nani mcha Mungu, basi mcha Mungu ni yule ambaye anajizuia sana kufanya maasi, hasa baada ya kuzingatia tukio lililotokea mbele yake. Wala war'a kalkaf. Lakini kama unataka kumjua ni nani mwenye hali ya juu kicheo, wala hasaba kahusnil khuluq. Hakuna nafasi nzuri kama mtu kujiweka katika maadili mema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina subulallah. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaikum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Allah na pia tunamswalia kwa mara nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama anavyohusia nafsi yangu Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale itakapotufika yakini yetu, nayo ni kile kifo chetu. Ndugu zangu, malizie haya: la aqla katadbiri wala alwar'a kalkaf wala hasaba ka husnil khuluq. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, akili ni kuzingatia, ucha Mungu ni kujiepusha na maasi. Daraja tukufu ya mwanadamu na cheo chake ni maadili mema. Maneno matatu haya, ondoka nayo leo. La aqla katadbiri, akili ni kuzingatia. Wala alwaraa kalkaf, ucha Mungu ni kujiepusha na mabaya na machafu. Wala hasab husnul khuluq, ukitaka mwisho basi kuwa na maadili mema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Waislamu, tarehe 6 mwezi huu Tanzania, Dar es Salaam, tulipata tukio. Inawezekana kwa watu wa kawaida wakaliona ni dogo tu, nalo ni tukio la kuporomoka jengo Mkichi, kata ya Kariakoo, wilaya ya Ilala. Za uzi na uokoaji tumepoteza takriban watu 20 ile wamekufa, lakini zaidi ya 80 walikuwa wamepata majeruhi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu waliokufa na kazi zao za kila siku. Islam ndio lile ukilitafuta katika Qur'ani ni aya ya 5 Surah Ibrahim, wadhakiruhum bi ayyamillah. Piga mstari hapo ukirudi leo. Hebu nenda katwalii kisomi. Msomi ni yule anazijua nukta na baada ya pale akazifanyia utafiti zaidi, kisha conclusion akazitia katika maisha yake. Wadhakiruhum bi ayyamillah, Mungu anasema wakumbushe watu siku za Mungu. Tafsiri kwa wanachuoni wa tafsiri ziko nyingi sana, lakini kifupi, wadhakiruhum bi ayyamillah, kumbuka kwamba iko siku Mwenyezi Mungu atakubadilishia utaratibu, desturi na kawaida ya mambo yako ya kila siku. Umezoea kila siku unatoka Magomeni unafanya kazi Sinza, ikifika saa 11 unapanda bodaboda unarudi nyumbani. Umefanya utaratibu huo takriban miaka 10 na zaidi, lakini iko siku utaishia njiani. Siku hii ndio Mungu anasema wadhakiruhum bi ayyamillah. Wakumbuka gani? Ni zile ambazo ile desturi na kawaida yako na mazoea yako yanakufa ghafla, ukakutana na vitu si vya kawaida. Mungu Pia hili kumwambia Musa alayhi salam, nafanya hili ili watu warudi waseme la ilaha illa Muhammadu. Wewe uliokutana na tukio lile, ima umenusurika au hukuwepo au ulifiwa, lakini saa nyingine alijakugusa kabisa, ila wenzio wamekumbana na kadhia kama ile. Mwenyezi Mungu anakuambia wadhakiruhum bi ayyamillah inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Kwa sababu linaumiza, subiri, lakini inawezekana umeokoka, shukuru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kukuona wewe katika kundi la watu wenye akili. Ndio kusema la aqla katadbir, akili ni mazingatio, usilitupe lile ukaliona halina kawaida, halina maana, eti tu kwa sababu wewe umenusurika, biashara zako zinaendelea, watoto wako wanakwenda wanarudi na mambo yanakwenda, lakini kumbuka kuna watu wamewakuta maafa pale. Wadhakiruhum bi ayami la aqla katadbir. Ndakazingatie, kisha jitizame hali yako, unaishi vipi baina ya mahusiano yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ni nani, walikosea nini wakakumbwa na yale, lakini wewe ni nani, umepotea nini, umepatia nini eti mpaka leo uko salama? La aqla katadbiri wala alwar'a kalkaf wala hasabaka husnul khuluq. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kama nilivyosema, ule ni msiba mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu anayasema haya. Sasa rudi namaliza katika suratu Al-Isra aya namba 59. Msafu bado unao nyumbani. Anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatuyaleti mabalaa, majanga, mitihani illa takhwifa, isipokuwa kwa kuwahofisha watu. Umeogopa kilichotokea hapa, umehofu kidogo, umejiwaza waza. Wama nursil bil ayati illa takhwifa. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi la watu hawa ambao kwamba anawataja katika aya hizi mbili, ili tupate kuhufika, tutumie matukio kama yale yatuweke katika chekeche la mwendo bora anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami' sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bitahqiq minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyiduna Umar al-Faruq wa sayyiduna Uthman ibn Affan wa sayyiduna Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك أرحم الراحمين. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا الآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.